Tunaomba ya kwamba ikiwezekana wale wanakuwa nominated pia wa balance vizuri, lakini tunaomba hao pia waweke bidii, waone wamama, wasione ya kwamba hao wamekuwa nominated hawana uwezo, kwa sababu tunasikia wengi wakati mwingi wanalia, wanasema mimi ni nominated sina uwezo, lakini umenominatiwa kwa sababu inatakikana ushike wamama mikono na tuendelee pamoja. Wakati nyingine tuweze kuchagua wamama ili tusitumie pesa mingi ku nominate watu. Kama tungeweza kuwa na hiyo balance, hatungekuwa na wamama ama watu wengi katika assembly, kwa sababu hatungeweza kuongeza watu wengi, tungepata wale wamechaguliwa, ingekuwa vizuri. Asante sana, nasema asante, napatia hawa wamama viongozi. Kati yetu tuko na mama kutoka Chesumei Sub County on behalf of Maendeleo na wale wengine tuko na Tinderet, tuko na Emgwen kwenye tuko, na pia tuko na mama mwenye amekuwa ni mama wa mzee wa mtaa.
Nataka niguzie mambo ya vijana, mambo ya pombe. Ninaomba serikali yetu ya Samoei William Ruto ya kwamba kuna watoto wengi, vijana wadogo wanatumia pombe juu ya shida ya school fees. Ninawaombea ya kwamba utufungulie shule ya adult education juu wengi walipunguliwa na school fees, wakawa tu wako, maana maisha inabidi iendelee, uwasaidie. Na sana sana William Samoei Ruto, juu sisi tunakaribiana na shule yako Kapsabet Boys. Tunaomba sana utufungulie hii shule ya adult education hapa Nandi County, ili hata nawe utaona matunda ambayo yatatokezea kwa hiyo adult education.
Naomba Our Excellency Mheshimiwa President William Ruto atukumbuke tukiwa wamama, hasa tukiwa wamama wa Maendeleo Organization. Kazi yetu ni kazi ya kujitolea na tunafanya ya bure, hatuna mshahara. Kama kuna cheo yoyote inaweza onekana huko national government, utupatie. Kama kuna cheo yoyote kwa county, hatupakui, hata kama ni committee, hata kama nini, utupatie. Kama kuna mtu alikuwa ameapply nominated MCA, utupatie ili tuendeleze kazi, kwa sababu tumezoea kujitolea kufanya kazi ya bure, kufanyia wananchi. Utukumbuke, tuna furaha sana ili tushikane, utushike mkono. Utushike mkono President, tuko na wewe. Mtushike mkono MPs, mtushike mkono women rep yetu yule tumechagua, ili tufanye kazi pamoja, kwa sababu tunataka maisha ya watoto wetu iende mbele. Tukiwa pamoja hivyo tunafurahi tukiwa wamama wa Nandi.
Mimi nataka kuongea kuhusu gender based violence ambayo tunaona serikali ya Jubilee haikuweza kutia maanani wakati wa uongozi. Nataka kuomba serikali ya Kenya Kwanza aweze kuweza kuweka hiyo project alete kwa wamama ili tuweze kuelimisha akina mama na watoto wetu wa kike ili tuepukane na shida ya gender based violence. Tena hatuwezi kuacha vijana wetu nyuma. Watoto wa kiume tumeweza kuangazia sana wasichana na tukasahau vijana. Hawa pia tunataka tuweze kuwaelimisha, tuelimishe hata wazazi naye wajue jinsi ya kutunza watoto yao wakiwa wadogo mpaka wao wakubwa, ndio tuepukane na shida kama hizo za gender based violence. Nataka kuomba serikali ya Kenya Kwanza waanzishe hiyo project na waweke kwa maendeleo ya wanawake na vikundi yote ya wamama ili tuweze kuendelea na kukomesha tabia kama hizo na ambayo inaleta shida baadaye. Asante.